Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kuna habari ambazo tunapokezwa katika meza yetu ya habari ambazo zinadai kwamba kiongozi wa chama cha Chadema katika taifa la Tanzania Tundu Lissu anapoendelea kuwa gerezani, kuna njama ya kumtorosha kutoka gereza la Ukonga kama njia moja ya kuachiliwa kisha baadaye kuuliwa. Hayo yote yameweza kufichuliwa rasmi kulingana na chapisho ambalo linaitwa Mjumbe Blas. Vile unavyotazama hewani linasema ya kwamba wanataka kunitoa jela kienyeji ili wanimalize kimya kimya, Tundu Lissu. Haya ni matamshi ya Tundu Lissu ambayo anadaiwa kuyatoa akizungumza na wakili wake, vile Mjumbe Blas wameweza kuchapisha hii habari. Kwa hivyo kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Nataka tusome chapisho hili vile linasema kwa undani, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kulingana na chapisho hili la Mjumbe Blas, linaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba nilitakiwa nitoke jela kuanzia mwaka mpya. Yaani kulikuwa na njama kwamba Tundu Lissu aachiliwe huru vile mwaka huu wa 2026 ulipoingia aweze kuachiliwa rasmi. Hayo ni matamshi yake kulingana na Mjumbe Blas. Wanaendelea kusema ya kwamba ila haitowezekana kwa sababu wamenikamata kienyeji na niko jela kwa kosa la kupambikiziwa. Yaani yeye hangekubali kwa sababu aliweza kutiwa mbaroni kwa makosa ambayo sio halali, kwa makosa ambayo hakuyafanya ya uhaini, kwa sababu Tundu Lissu amezuiliwa gerezani kwa uhaini, uhaini ambayo anadaiwa kuufanya. Na kulingana na sheria za Tanzania uhaini ni kifo, hamna dhamana ikiwa utapatikana na kosa hilo. Ndio maana kufikia sasa Tundu Lissu amekaa gerezani kwa miezi 9 sasa, na kesi yake itafunguliwa ama itafufuliwa kuanza rasmi mwezi ujao wa Aprili. Kisha baadaye akasema ya kwamba kwa sababu aliweza kutiwa mbaroni kienyeji kwa makosa ya uhaini, anaendelea kusema ya kwamba sasa hapo kinachotakiwa ni mahakama ndio iniachie na nilipwe fidia na kupotezewa muda pamoja na matibabu ya mwili wangu. Yaani yeye mwenyewe kile ambacho anakitaka sasa hivi ni kulipwa fidia kwa sababu aliweza kupambikiziwa kesi na vile aliweza kupigwa risasi 16. Ni mtu ambaye anastahili kupokezwa matibabu ya kila wakati. Sasa ataidai serikali ya Samia Suluhu Hassan iweze kumlipa fidia kushughulikia afya yake na kupoteza wakati wake wakati yu gerezani pasipokuwa na makosa kulingana na yeye. Alafu chapisho hili likaendelea kusema kwamba ili nikae kwa amani kwenye nchi yangu, la sivyo nitabaki jela mpaka wao watakapoona inatosha. Kwa hivyo yeye ameweka masharti, hawezi kutolewa vile wamepanga, lazima mikakati yote ikamilike kulingana na mahitaji yake, la sivyo ataendelea kukaa gerezani. Hashtag Tundu Lissu alipokuwa akiongea na wakili wake. Hayo yamefichuliwa wakati aliweza kuongea na wakili wake ambaye aliweza kufichua njama ya kuuliwa kwake akiwa gerezani Ukonga. Kwa nini haya yote yanaendelea kushuhudiwa? Number 1, Tundu Lissu ni tishio la kisiasa nchini Tanzania. Tundu Lissu ni miongoni mwa wanasiasa ambao wako na umaarufu mkubwa katika sekta ya siasa. Ndiposa serikali ya Samia Suluhu Hassan ikaamua Kumwekea kesi ya uhaini ili ashitakiwe. Akazuiliwa gerezani tangu mwezi wa 4 mwaka jana. Yuko gerezani. Wakati uchaguzi ulipofika wa mwezi wa 10 29, hakufanikiwa kuwa miongoni mwa wale ambao wanawania kiti cha urais. Huenda angeshinda kiti cha urais, lakini njama ikapangwa kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba no reforms no elections. Sasa wakamshitaki kwa makosa ya uhaini ili azuiliwe kuwania kiti cha urais, jambo ambalo hadi sasa halijakamilika gerezani. Ndio maana tumeshuhudia wafuasi wengi katika chama cha Chadema na Watanzania wakisema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, wanataka Tundu Lissu aweze kuachiliwa. Ndio maana tukashuhudia wengi wakiwa barabarani kwa maandamano 29, 30, 31, mosi Novemba na 2, wakilalamikia kukamatwa kwa Tundu Lissu, jambo ambalo liliweza kusababisha wengi kuuliwa na vyombo vya dola katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo Tundu Lissu kuzuiliwa kwake ni kwa sababu ya kuwa tisho haswa katika sekta ya siasa. Ikumbukwe mwenyekiti ama naibu mwenyekiti katika chama cha Chadema John Heche naye aliweza kukiri mwenyewe kulikuwa na njama ya kumtorosha Tundu Lissu gerezani, atolewe taifa la Tanzania apelekwe taifa lingine, lakini akakataa, akasema ya kwamba Tanzania ni taifa ambalo alikozaliwa yeye mwenyewe na hawezi kuondolewa pale. Kwa hivyo ni tisho la kisiasa Tundu Lissu anapoendelea kunguruma. Ndio maana madai haya ya kuuliwa yanaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii kulingana na vile yanapokelewa. Namba 2, kwa nini Tundu Lissu analengwa sana sana? Tundu Lissu wanataka kukifuta chama chake cha kisiasa Chadema. Kufikia sasa Chadema waliweza kuadhimisha miaka 33, sio chama chake. Wala ambao walikuwa waanzilishi hawapo tena wengine. Juzi tu Edwin Mtei alikuwa mwenyekiti wa kwanza, aliweza kuzikwa baada ya kuaga dunia akiwa na miaka 94. Kwa hivyo ni chama ambacho kimekita mizizi haswa katika sekta ya siasa, lakini kulikuwa na njama ofisi ya msajili iweze kukifuta chama cha Chadema kama njia moja ya kumzuia Tundu Lissu kuendelea kuwa na umaarufu, Tundu Lissu kuendelea kuwa na wafuasi wengi katika taifa la Tanzania. Lakini hayo yote yamegonga mwamba kufikia sasa, na vile tumefahamishwa kupitia Mjumbe Plus ni kwamba kuna njama ya kumuua Tundu Lissu. Wengine wanasema kupitia sumu, wengine wanasema atoroshwe ili aende auliwe, lakini Tundu Lissu ni mwerevu, amesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hawezi kuondolewa gerezani hadi mahakama iamue atoke yeye mwenyewe aende zake. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini kama hauja subscribe na kupembeleza tu mtazamaji mwenzangu uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tuna kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote. Wakati ule tunapoweka kanda mpya utakuwa unaambiwa ya kwamba unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.